By the power of the Holy Spirit. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, Roho Mtakatifu ni lazima, ni ahadi. Roho Mtakatifu ni lazima, lakini pia ni ahadi kwetu. Ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu unafanya nini? Hebu nimshukuru Mungu kisha tutaendelea. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na uaminifu wako. Umekuwa Mungu kwetu. Tunakwenda kujifunza neno lako takatifu, hasa kwa habari ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema nasi kwa namna unavyopenda kwa utukufu wa jina lako. Asante maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen. Andika kitabu cha Waebrania sura ya 6, sura ya 11 mstari wa 6. Na unisikilize vizuri sana. Ili uweze kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, nini unatakiwa kufanya? Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema, "But without faith it is impossible to please and be satisfactory to him. For whoever will come near to God must necessarily believe that God exists and he is the rewarder of those who earnestly and diligently seek him out." Tafasiri: pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wala kutoshelezwa naye. Mtu yeyote atakayemkaribia Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Sasa kama hauamini nguvu za Roho Mtakatifu zipo, sidhani kama itakuwa rahisi wewe kujazwa nguvu za Mungu. You can't receive what you don't believe. Ndio maana mimi huwa sio mwepesi wa kuwekea watu mikono kwa habari ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tangu nilipoanza kuhubiri Injili, ninakumbuka kuna watu nilikuwa nazungumza nao hivi, wanajazwa nguvu za Mungu wakiwa tunazungumza tu. Na kuna watu wengine niliwaambia mkifika kanisani leo mtajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na wanajazwa siku hiyo, kwa sababu nasikia moyoni mwangu kwamba wamefika mahali pa uhitaji na kuamini. Sasa kama mtu haamini, huwezi kumwombea kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana mimi kama mimi, sijui wahubiri wengine, sio mwepesi wa kuwekea watu mikono, kwa sababu unaweza ukamwekea mtu mikono asiyeamini unachokisema, asiyeamini kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo utapoteza muda na pia utakuwa unaharibu mtiririko wa kimungu, kwa sababu mpaka mtu aamini kwamba Mungu yupo. Kama unaamini Yesu yupo, unaamini Mungu wa mbinguni yupo, basi lazima uamini nguvu za Roho Mtakatifu zipo. Usipoamini, you will never receive. Huwezi kupokea kitu ambacho huamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka ujue kuamini kwako ndio kunaleta wepesi wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Your belief. Kama hauamini, hata tungekuombea. Na ndio maana tunafundisha sana kwa habari ya Roho Mtakatifu ili upate kuamini. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hivyo tunakufundisha sana ili kuweza kuchochea imani katika moyo wako, uweze kuamini kuna nguvu za Mungu, kuna utendaji wa Mungu, kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya kuamini itakuwa ni rahisi kujazwa hata bila kuwekewa mikono. Mimi ni mtu ambaye nilijazwa Roho Mtakatifu bila kuwekewa mikono. Nilikuwa na kiu, nilikuwa na hitaji.
Niliamini kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Nilisadiki kwamba kando na kuokoka kuna nguvu za Roho Mtakatifu. I believe that. Na siku najazwa hakukuwa na mchungaji wala mtu yeyote. Nilikuwa mimi kanisani mwenyewe. Na nikajazwa nguvu za Mungu na mapepo yakatoroka, ufalme wa giza ukakimbia, nira zikavunjika, nikawa salama. Kwa hivyo habari ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu inahitaji mtu aamini. Kama unasikia hizi kama story, forget about the Holy Spirit. Japo unapookoka una kiwango kidogo cha Roho Mtakatifu. Tayari ni yeye ndiye alikushawishi uokoke. Maana sisi tusingeweza. Na alipokuvuta uje kwa Yesu, huyo huyo ndiye pia Yesu alisema ataondoka ili aje yeye. Kwa hivyo hakuna kilichokosewa, kuna kiwango kingine cha Roho Mtakatifu unahitaji baada ya kuokoka. Ndicho tunakizungumzia. Cha kwanza unacho tayari. Kila mtu ambaye amekuja kwa Yesu anacho kiwango kidogo kile kilichomshawishi kuja. Lakini kiwango kinachozungumziwa ni kiwango cha pili, unapofurika, unapojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa bila kuamini hata sisi hatuwezi kusaidia. Sawa? Na Mungu sio dikteta, Mungu sio nyampara wa gerezani akulazimishe kumfuata, akulazimishe kukaa ndani yako. Hapana, ni hiari yako, ni upendo wako, ni uhitaji wako. Ukitaka Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu atakujaza, lakini usipotaka pia itakuwa hivyo, kwa sababu anataka uamini. He wants you to believe. Ndio maana tunafundisha hata injili iliyokuokoa leo umesikia na ukaamini. Kwa hivyo kwa namna hiyo hiyo ni lazima uamini. Pasipo kuamini ni ngumu sana kujaza nguvu za Mungu. Haleluya. Pasipo kuamini ni ngumu sana kujaa uwezo wa Mungu. Utakuwa unasikia tu wanaongea watu kuna nguvu za Mungu, Bwana amenitumia, watu wametembea, wagonjwa wamepona, but wewe utapata shida kwa sababu ni swala la kuamini. Do you believe? Huyu anasema hivyo kwa sababu ameamini na amepokea. Wewe unaamini? Na hasa asili ya watu ndio inawasumbua. Yaani namna mtu alivyozaliwa ni mtu wa mwilini, mambo ya mwilini, yani hawazi mambo ya rohoni, inakuwa ni vigumu sana. Unatakiwa kuamini. You have to believe. Bila kuamini haiwezekani kujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nimekuja kusema mbinu ya kwanza, you must have faith. Lazima uamini kwamba kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Bila kuamini hatuna namna ya kusaidia. We are teaching, tutafundisha, lakini kufundisha haitoshi. Tunachochea imani. Imani ndio itasababisha uweze kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hallelujah. Number 2, uwe na kiu. You must have the thirst to be filled by the Holy Spirit. Andika hiyo. Lazima uwe na kiu ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. You must have the thirst. Ni lazima uwe na kiu ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu kabla sijasoma kiu kwenye Biblia, nikufundishe tu na nikuulize, japo usinijibu. Unakumbuka ukiwa duniani haujaokoka? Ulivyokuwa na njaa ya kupiga story, kikosa story unasikia kama umepungukiwa. Inaitwa kiu. Haleluya. Wengine walikuwa ni waasherati. Asipokuwa na wanaume anasikia kama amepoteza kitu siku nzima. Alikuwa na kiu ya dhambi. Kuna mtu mmoja aliniambia, siwezi kukaa dakika 5 bila kuvuta sigara. Anajaza paketi huku mbele, nyuma na huku na huku. Ikiisha hii anakujia huku, akiisha hii akimaliza anaenda dukani ananunua tena. Ana kiu ya kuvuta sigara kiwango cha kwamba hauwezi kukaa bila kuvuta sigara. Hiyo inaitwa kiu.
Unakumbuka ulivyokuwa na kiu ya kula chakula, food? Yaani unasikia una appetite isiyo ya kawaida, una hamu. Hiyo ilikuwa ni kiu. Fikiria kama tulikuwa na kiu ya namna hiyo kwa mambo ya dunia, je, kwa Mungu inatakiwa kuwa zaidi? Maana tumepata msaada, tumemuona ndiye anafaa. Neno la Mungu linasema onjeni Yesu muone ni mwema. Je, si zaidi kwa Mungu wetu? Fikiria mtu ambaye hawezi kukaa siku bila kufanya ukahaba, alikuwa na kiu ya ukahaba, hajafanya zinaa, hasikii kama ni mtu. Hiyo inaitwa kiu. Tukija kwenye ufalme wa Mungu kama huu, tunahitaji kuwa na kiu ya kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kiu ya kweli. Tunataka tuwe naye, tunataka tuone utendaji, tunataka tuone nguvu zake, tunataka tuone mamlaka ya Mungu. Inaitwa kiu. Bila kiu hakuna mtu anajazwa nguvu za Mungu, never. Mpaka tuwe na kiu. Ndio maana Yesu alipopanda milimani tu baada ya anaanza kufundisha wanafunzi, akasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Wenye njaa na kiu, thirst. Ukiwa na kiu utapewa maji, utahitaji maji na utakunywa, na ukishakunywa kiu kitapoa. Kwa hivyo mtu akiwa na kiu ya kujaa nguvu za Mungu atapokea, tena sio kidogo, maradufu. Kwa hivyo kama unaona hauna kiu, ninafundisha story, ni kama hadithi kwako. Badilisha maombi, mwambie Mungu akupe kiu. Hiyo ni dawa. Mwambie Mungu nipe kiu ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, maana nasikia inafundishwa lakini bado sijaona kama niko naelekea. Nasikia imani yangu haijakaa vizuri bado. Nataka na muhitaji. Ukiwa na kiu utajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kama hauna kiu ni hadithi tunakwambia kabisa. Mchungaji mmoja alinifuata, alisikia nikifundisha urejesho wa kanisa, nikazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Akanifuata conference baada ya conference, nikienda kanisa moja anaenda, nikienda kule anaenda, akawa anafuata. Siku moja tuko pale Mwanza tunaongea, akiwa amekaa kwenye kiti kama hapa, sisi tunaongea mambo mengine tofauti na hilo, lakini amekaa pale anatuangalia, anatamani asikie tunamuombea habari ya Roho Mtakatifu. Wakati amekaa, sisi tunaendelea kuongea, tukasikia amelipuka, amejaa nguvu za Mungu. Sisi tunaongea mambo mengine tofauti na hayo, lakini kwa namna alivyokuwa na kiu na amefuatilia, Mungu akasema hii inatosha, nimjaze, maana ana kiu ya kujaa. Anasema alikuwa anatamani kunena kwa lugha za Roho Mtakatifu, akashangaa ameanza kunena, na aliendelea hivyo mpaka leo. Nini ninamaanisha? Mtu akiwa na kiu atajazwa, lakini kama ameridhika, hana hali ya uhitaji, huyo mtu hawezi kujaa nguvu za Mungu aliye hai. Ombi langu, Mungu akupe kiu. Kama unasikia hauna kiu, tunafundisha it's a story, yaani ni kama hadithi. Mambo ya rohoni ni kama tunasema hadithi hadithi. Fika mahali mwambie Mungu, nipe kiu ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anaye na kiu anaweza kupatia pia, vyote anavyo. Kwa hivyo anaweza kupatia kiu kwanza, akupeleke kwa muda, alafu akujaze tena yeye huyu huyu, na inawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo amua, kama unasikia kiu hakuna, nimekuambia rudi nyuma uone ulivyokuwa wa mataifa, si ndio? Usipovaa zile nguo zimeshika, sio ulikuwa unasikiaje? Unasikia kama hauko vizuri, but now imebadilika. Ina maana ulikuwa na kiu ya vile vitu. Kwa nini kwa Mungu kusiwe na kiu ya kujaa nguvu zake kama kule kulikuwa vile? Unanielewa kweli? Kama ulikuwa na kiu ya kula na unasikia usipokula ni kama hakuna uzima, kwa nini kwa Mungu aliye kweli tusiwe na kiu ya kujaa nguvu zake? Why?
Tunahitaji msaada. Tumwambie Mungu tunataka nguvu za Roho, tunahitaji kiu. Naona hata sihitaji, hata wakifundisha bado sihitaji, hata wakisema bado nasikia kama sina mwelekeo wa kujaa. Nini maana yangu? Sina kiu. Bwana nipe kiu, atakupa kiu. And you will feel it. Utakuwa umekaa hata ukiwa shuleni, ukitembea barabarani, unasema natamani, nataka ushirika na Roho Mtakatifu. Utasikia nyimbo zinazohusiana na Roho Mtakatifu. Hata zile tunaimba hapa utasikia zikiimba umelala na kuamka, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kiu. You want, you desire, unatamani, unahitaji. Unajua mambo ya Mungu, kama unaona hakuna uhitaji, mwambie akupe uhitaji. Kama hakuna njaa, mwambie nipe njaa. Kama unaona hata kufundishwa neno ni shida, mwambie nipe njaa ya neno, nisikie kuhitaji neno lako, maana ni kama ninaona kama niko sawa wakati siko vizuri. Nataka unipe uhitaji wa neno, nipe njaa. Anaitengeneza njaa na anakujaza tena, vyote pamoja anafanya hiyo kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naweza tukafundisha mpaka ukahisi wewe una shida. Mbona hata wakifundisha bado sioni kama ninahitaji. Unaona? Switch on the lights. Hallelujah. Yaani bado ninaishi kama siko katika mpangilio huo. Mwambie Mungu nipe, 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 nipe kiu, nipe njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwambie Mungu nipe njaa. Hebu nisome kitabu cha Yohana sura ya 7, John chapter 7. Tufike mstari wa 37 mpaka 39. Nazungumzia kiu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kiu, thirst. Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Now on the final and most important day of the feast. Now ulipofikia muda wa mwisho tena wa muhimu sana wa karamu, Jesus stood, Yesu akasimama, and he cried in a loud voice, akalia kwa sauti iliyo kuu sana, if any man is thirsty, ikiwa kuna mtu yeyote aliye na kiu. Unaona, anatafuta mtu mwenye kiu, sio watu wameshiba, sio watu wanaona mimi nimeshakunywa maji mengi na soda nimetosheka. Anataka watu wenye kiu, wanahitaji mambo ya Mungu. Na unisikilize, sasa hivi watu wana kiu ya zinaa kuliko maelezo, nyakati za mwisho. Sasa hivi watu wana kiu ya kuangalia video kuliko kusoma neno. Sasa hivi watu wana kiu ya kucheza mpira. Sasa hivi mpaka wamama wakubwa kabisa wana kiu ya mpira kuliko hata neno la Mungu. Andaa mkutano upeleke kwenye uwanja wanapokwenda kucheza mpira, uone kama watakuja. Wote tu waache waje kuona kusikiza Injili, hawatakuja. Lakini andaa mpira uone wanapokuja, mpaka na watoto wadogo wote wako pamoja, wamejaa kaptula kila mtu. Njaa, kiu. Sio vizuri. Umeona walivyo na Asubuhi mpaka jioni wako hapo. Andaa mkutano uweke hapo nje uone kama watashinda hapo asubuhi mpaka jioni. Kiu ya dunia, kiu ya mambo ya mataifa. Watu wana kiu ya kuwa na wapenzi, watu wana kiu ya kula starehe. Anakula mpaka anakuwa kama nguruwe. Fura amefura nini? Anakula. Njaa ya kula vyakula vya dunia. Mungu akusaidie wewe uwe na njaa na kiu ya neno la Mungu. Uwe na njaa na kiu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ufike mahali ambapo unasema sitatulia mpaka nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Sijaona watu kama hao watatu bado. Nitatulia tu pale nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema let him come to me and drink. Yeye aliye na kiu aje kwangu na anywe. Let him come and drink. Kwa hiyo wenye Kiu ndio wanakuja kwa Yesu. Kabla ya kiu hakuna kuja. Kama bado unahitaji uzinzi, huwezi kuja kwa Yesu. Ila itakapogeuka usitake uzinzi, kuna kitu kinaingia, unamtaka Yesu, unakuja mwenyewe, maana unakuwa na kiu. Kwa hivyo hata Roho Mtakatifu tunafundisha, lakini tunatengeneza imani na kiu ili ufike mahali uone kweli ninamhitaji. Kama ndio hivi alivyo, ndio mafundisho yake. Kama ndio kazi yake, basi mimi nahitaji Bwana, nahitaji. Ile kiu ikija, hatuhitaji hata kukuwekea mkono, utajaa. Nikwambie ukweli, hata bila mkono nitakuja kushangaa unaponya wagonjwa, unatakasa wenye ukoma, unakuja hapa unaomba masaa 3 bila kukoma. Sitashangaa, nimepita hiyo njia, najua, nitajua tayari, sitauliza swali, maana nimeona kuna kitu kimefanyika. Unanisikiliza vizuri? Na ujiulize mpaka leo wewe una kiu ya aina gani? Yesu umeokoka, lakini una kiu ya nini? Kama bado una kiu ya mambo ya dunia, kiu ya muziki, unataka uweke muziki ukifanya fanya hivi, yani bado una kiu ya huko, bado hakuna, yani bado unataka switch on radio usikilize huko, bado. Sisi wenyewe hizi nyimbo unasikia, kuna wakati unakuja hapa unaweka huu wimbo unaona hauingii, maana roho inahitaji wimbo mwingine kwa namna nyingine. Unaweka hii, kuna wakati unasema lazima niombe tu nisikilize za Mungu zikuje zenyewe, maana unasikia kama hazitoshi hata hizi, sababu tuna kiu ya mbinguni, kiu ya ufalme wa milele. Tuna kiu ya kusikia Mungu anasema nini sasa hivi, anasema nini. Tuna kiu. Wewe bado una kiu ya hip hop, bado una kiu ya lingala musical extra nini, bado una kiu ya kusikiliza akina Zuchu na Diamond, bado una kiu yake. Ai, hauwezi kujazwa nguvu za Mungu kama bado una kiu ya mambo ya huko. Mpaka umwambie Mungu, nipe kiu ya Roho Mtakatifu, kiu ya kujaa nguvu zako, na utamani kuona Mungu akikutumia katika maajabu, ishara na miujiza. Unamsikia? Utamani kuona ukiponya wagonjwa wakiondoka wakiwa wazima. Utamani ukiona watu wakitakaswa ukiongea. Utamani wewe mwenyewe. Kiu. Naenda kumaliza mstari huo, anasema he who believes in me, anaanza kurudia tena, yeye aaminie, yeye afanye nini? Aaminie. Who cleaves and trust in me, ambaye ananikwamania, ananitumainia na ananiegemea au kunitegemea. Anasema as the scripture has said, from his innermost being shall flow continuously springs and rivers of living water. Kutoka ndani yake kutatoka mito na vijito vya maji ya uzima. Fikiria, kutoka ndani yako patatoka mito na chemichemi ya maji ya uzima. Watu wenye kiu ya Roho Mtakatifu wakishajazwa nao wanatoa
kuwasaidia wenzao.
Unasikia nguvu za Mungu zinatoka ndani yako, zinawaendea watu wa mataifa, familia yenu, ukoo wenu. Ni kwa sababu ulikuwa na kiu. Bila kiu hautajazwa na hautakuwa msaada kwa watu wengine. Utabaki umeokoka ili kwenda mbinguni, lakini sio wokovu wa kuwasaidia watu. Umenisikia vizuri? Unaweza ukaokoka kwa sababu ya kwenda mbinguni, hautakuwa msaada kwa mtu yeyote. Lakini ukiokoka ujazwe nguvu za Mungu, ili baada ya kujazwa uweze kuwa msaada. Anasema ukijazwa hizo nguvu utakuwa msaada. Anasema maji na vijito vya maji ya uzima vitatoka ndani yako kuwaelekea watu. Inatokana na kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Funga wa mlango huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yupo. Haleluya. Lakini anahitaji watu waamini, watu waweze kuamini. Na ukishaamini alafu unakuwa na kitu kinaitwa kiu. Haleluya.
Kiu inasababisha Mungu akupe kujazwa. Kiu inasababisha Mungu akupe kujazwa. Kwa hivyo, na kiu inaambatana na imani. Ukiamini sana utakuwa na kiu sana. Ukiamini kidogo hata huenda usiwe na kiu, because you believe small. Kwa maana Yesu anarudia anasema, he who believes in me, who clings to, trusts in, relies on me, as the scripture said, yeye aniaminie, aniegemeaye, anitumainiaye. Unaona, anasema kutoka ndani yake itatoka mito ya maji. Ukienda mstari wa 39 inasema, but he was speaking here of the Spirit. Alikuwa ananena kwa habari ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Alikuwa ananena kwa habari ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Anasema those who believed, trusted, had faith in him, ambao kwa wale waliokuwa na imani ndani yake baadaye wangelimpokea. Alikuwa anazungumza hajasulubishwa msalabani, kwamba wale watakaoweza kumwamini watajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akasema alikuwa ananena kwa habari ya huyo Roho Mtakatifu ambaye wote waaminio jina lake watajazwa baada ya yeye kuondoka, watajazwa kwa kuwa wanamwamini. Kwa hivyo kama unamwamini Yesu ni haki kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na huwezi kusema unamwamini Yesu na uamini nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ni mjanja. Hey. Sababu kama unamwamini Yesu alisema wote watakaoamini watajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu wewe unamwamini Yesu na kwenye Roho Mtakatifu zero. Hapana, sio kweli. Utakuwa wewe ndio mjanja. Kwa hivyo anasema wote waaminio jina hili watajazwa na anasema na mito ya maji itatiririka kutoka ndani yao, maji ya uzima. Na anasema alisema hivi, for the Holy Spirit had not yet been given. Wakati Yesu anazungumza, Roho Mtakatifu alikuwa bado hajakabidhiwa kwa wanadamu, because Jesus was not yet glorified, raised to honor. Maana yake Yesu alikuwa hajazikwa ili afufuke aende katika utukufu. Ndio maana alisema akiwa bado hajaenda msalabani. Kwa hivyo baada ya Yesu kukufa msalabani, akazikwa, akafufuka, sasa ni kujazwa Roho Mtakatifu, maana ndio wakati wake. Hakuna haja ya mwili tena kanisani. Hakuna haja kusema nimeokoka na nguvu za Mungu hauna. Hapana, no. Yeye alisema huyo atakuja akishatukuzwa katika heshima, wakati atakapozikwa na kufuka na kuondoka, basi wanadamu watajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni ajabu ukiendelea hivyo bila nguvu za Roho Mtakatifu katika wakati kama huu. Muombe Mungu akupe kiu, si sawa. Ukiendelea kushindwa kuomba, kushindwa kuomba, mwisho utaona hii kanisa ya kuombaomba sijui nitoke. Yawezekana kuna mtu amewaza hivyo. Hii kanisa ya kuombaomba niende tu kwenye dini zetu. Nenda, sio vibaya, nenda. Na unawaza hivyo kwa nini? Kiu hauna, alafu nguvu hauna. Kinachotusaidia kuomba ni nguvu za Roho Mtakatifu, hatuombi wenyewe. Kwa hivyo kama unawaza hii kanisa ya kuombaomba tuache tuende, ni tatizo la kiroho. Nguvu za Roho Mtakatifu hazipo na hauna kiu. Sasa unaona kama hiyo ni shida. Haleluya. Unaanza kuona kama hii kanisa ya kuombaomba sijui tutafanya namna gani, sijui tuondoke, sijui tuende, sijui tuache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuache, sijui tufanye namna gani. Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo watu wengi huwa wanaacha maombi na hawataki maombi, kwa sababu mtumishi wa Mungu atawaambia mnahitaji nguvu za Mungu. Wao wanaona ibada ya kuomba ni mbaya, afadhali tuimbe asubuhi mpaka jioni twende nyumbani, lakini haya mambo ya kuomba hatutaki. Shida ni kwenye mwili na roho, kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Mnaweza mkaamua tunaenda kanisa ambalo watu hawaombi, na yapo mengi. Ibada ni 1 hour, Mkifika mnajua wanafanya nini, alafu unaenda nyumbani. Hauna chochote. Toa sadaka, nenda nyumbani. Sisi hapa tunafundisha watu kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, watumike, wazae matunda. Ni kwa sababu Yesu alisema, kila atakaye kaa ndani yangu atazaa matunda. Yesu alisema, hatujasema sisi. Sawa? Na akasema waniaminio jina langu watapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunazungumza kitu ambacho tunakijua. Haleluya. Tunazungumza kitu ambacho tunafanya nini? Tunakijua. Habari ya Roho Mtakatifu ni habari ambayo Yesu mwenyewe alisema. Na hatuhitaji tujadiliane kwa sababu Yesu alisema. Sasa mpaka saa hizi kama unawaza hii kanisa ya maombi maombi na unajitahidi sana kuja umechelewa. Unajitahidi sana wewe wa kwanza, profesa wa kuchelewa, unajitahidi sana. Yaani wewe unachelewa ili vipindi vya maombi marefu hutaki. Siwezi kukuhukumu, hauna kiu. Na nimekupa dawa ya kuwa na kiu. Mwambie Yesu, niumbie kiu. Mtengenezee kiu. Sisi wengine kusoma Biblia haikuwa rahisi. Mimi nashukuru Mungu tu kweli, Mungu alinipa neema ya kusoma Biblia na sikumuomba anisaidie, nilimwambia anifundishe kuielewa na kutafasiri na anipe ufunuo. Lakini eti kusoma nilisoma tu. Because nilijua hakuna kingine zaidi ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine wetu mpaka tuanze kumwambia Mungu nipe neema ya kusoma neno because haipo. Nipe kiu ya kusoma neno maana hakuna kiu. Sasa kwa Roho Mtakatifu nimekwambia tunafundisha, lakini bila kiu ni kama kucheza. Mwambie Mungu nahitaji akuumbie kiu. Wengine wetu tulijazwa Roho Mtakatifu mpaka tulilia machozi, tukasema ningalijua habari hizi mapema siku ya kwanza naokoka. Maana tuliona msaada wa Roho Mtakatifu ni mkubwa kuliko maelezo. Wengine wao, kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nafundisha Roho Mtakatifu katika urejesho wa kanisa, akasema yani ukianza hili somo nataka yani ufundishe miaka yote nimekaa na kusikiliza. Hao ni watu wana uhitaji wa Roho, wana kiu. Anasema hata kama ni mwaka mzima niko tayari kusikiliza. Wewe fikiria wewe uko tayari kwa kiasi gani? Mtu anasema mwaka mzima nataka tu somo la Roho Mtakatifu, anasikia ndio maisha yake. Wangapi mliwaza muhame kanisa ya maombi? Tuwaombe mwende salama. Wangapi mliwaza hii kanisa ya maombi tunaenda? Sasa hakuna mtu. Semeni ukweli, muwe tu wa kweli kwa Mungu wenu. Wale mliosema hii kanisa ya maombi tunatoka, tujipange mapema, tuwaage, tuandae sherehe, tuwapike wali, alafu tuwaambie bye bye, muende kwenye kanisa la mwili ambalo hakuna maombi, hakuna chochote. Wewe unatoa sadaka na kurudi nyumbani. Hakuna kweli. Na wale mliona maombi kama discipline, nidhamu, police case. Yaani mara ameshika mic, kaza maombi, endelee na maombi. Yaani siache kuongea. Siseme tu kweli, wangapi mnasikia? Unajua ya mambo ni kweli. Paka kuna mtu anahisi sijui niwe na doji ibada niende nikae tu, alafu unasikia mbona maombi tu. Wangapi mnachelewa kwa sababu mnataka msiwe kwenye maombi? Tuwe tu wa kweli. Wangapi mnachelewa ibada ili maombi yaishe? Ukuta na hubiri au tunaimba angalau hapo. Tuseme tuwe tu wa kweli kwa Yesu. Wangapi? Hakuna. Wangapi mna kiu ya dunia inawazuia kuwa na kiu ya Mungu? Bado mna kiu ya huko kidogo kidogo. Bado mna kiu, mnasikia kwenda upande ule. Mnasikia bado huko. Bado muziki kidogo, bado mnasikia mwanze. Wangapi tuambiane ukweli ili tujue msaada unaanzia wapi.
Wangapi tuseme tu ukweli, mnasikia bado mna kiu ya Hakuna. Sasa basi muombe, kama hakuna basi nataka kuona watu wanaomba, kwa sababu unajua kiu nyingine ikiwepo ya Mungu haiwezi kuja mpaka ile iishe, alafu inakuja ya Mungu. Sasa unahitaji mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Siku ukipata kiu, nikwambie msichana, utafungua hii kanisa, utapiga magoti hapo na utaanza kuomba. Hujawahi kuomba, na tutakuta umeloa machozi, umejaa nguvu mpaka unasikia uponya watu wote mawe tatu. Hiyo ndio inaitwa kujaa. Bado utasikia uchukue wasichana wote ulete kwa Yesu siku hii, inaitwa kujaa nguvu za Mungu. Unasikia dunia yote uilete kwa Yesu siku hiyo, unamwambia Mungu nipe uwezo nishike yote nileta. Inaitwa kujaa moto, fire. Hamtakaa hapo, utaanza kutembea house to house hapa mawe tatu. Moto unaitwa fire. Utasikia kuambia vijana wote waache zinaa, wewe mwenyewe hakuna atakaye kuambia. Moto umeshuka mpaka unasikia I have to report this, lazima niwaambie hii, sijalala. Na unasikia nikilala sijawaambia ni hatia yangu. Moto. Utakuwa unakuja maombi sijafika, unaitwa moto. Na hakuna mtu atakuwekea mikono. Utakuja hapa utapiga magoti, unasikia kama hapatoshi, moto, unasikia kama unaungua, na kuna kitu kinasema injili ya ufalme itahubiriwa. Unasikia unaitwa moto. Utasikia kwenda kuponya wagonjwa, kutakasa wenye ukoma, kufufua wafu na kufanya mambo kama ya namna hiyo. Lakini muda huu tunazungumza bado unafikiria, unawaza ni vile kiu haijafikia mahali panatakiwa. Mungu akupe neema uwe na kiu. Uwe na kiu mpaka unahisi unasema, yani wokovu ndio hivi sasa, mpaka tuombe. Kwa nini Mungu asijibu bila kuomba? Mpaka hivi unaanza kuwaza hivyo na wewe. Kwa nini Mungu asijibu bila kuomba mpaka tuombe? Nguvu za Roho Mtakatifu. I want to tell you, utasikia hautawahi kuifanya zinaa. Sinajua umeongea kwa maneno, acha hiyo ya maneno. Unasikia wewe umetengenezwa. You feel the fire. Na unaona mpaka maisha yako yajayo. You see it before time. Kwamba sasa maisha yangu hayo. Mimi nilianza kuona nikiwa shuleni. Ndaiso mimi nitakuwa mhubiri. Nasoma lakini nilikuwa naona, najua mimi ni nani katika ufalme wa Mungu. Na watu waliniita jina hilo, sijafika hata kuwa mtumishi because they saw it. Na nilifurahia kuitwa hivyo, sikuchukia, nilipenda kuitwa mtumishi wa Mungu na sijawa bado. Nilipenda hiyo because nilisikia ndivyo ilivyo. Nilijaa moto, nikapenda niitwe mtumishi wa Mungu. Sasa sijui kama unaweza kumwomba Mungu akupe kiu. It is better. Kwa sababu inaonekana tunajaribu kufundisha, lakini inatakiwa uongeze kiu. Na wakati mwingine nao ikifika wakati wa hilo somo, hata mtu anavyokaa kwenye kiti unajua ni mtu mwenye kiu. Hiyo unajua mtu akikusikiliza unajua ana kiu. Kwanza hawezi kulala. Tu macho yanakuonyesha anasikiliza. Sio masikio, maana masikio hayawezi kuonyesha. Hayawezi kucheza yakafanya hivi. Kinaweza kuonyesha mtu anasikiliza ni macho yake. Kuna watu wengine wanasikiliza injili machozi yanatoka. Maana yake inaingia direct mpaka utu wa rohoni wa mwisho, kiini cha nafsi. Mwingine anasikiliza utafikiri anataka kusafiri huko anasikiliza. Unajua hii hakuna kitu. Hiyo. Kuna mwingine analala huko anafundisha. Huyo ndio kabisa yuko kuzimu wakati tuko mbinguni sisi. Point. Na kuna mwingine naye anasikiliza anasema maliza ufundishe uende. Na unaona kwa ishara ya macho. Akikosea anaweza kuambia please mtumishi wa Bwana. Macho yanasema ila hajafanya hivi. Na kuna mwingine anasikia kama amefungwa na nguvu za giza, yaani zinamlazimisha asielewe unafundisha nini.
Na kuna mwingine anasikiliza, lakini asili ya aliyozaliwa nayo, Mbukusu, Mjaluo, Mkikuyu, inakataa mambo ya Roho wa Mungu. Maana ni asili ya kuzaliwa. Inasema ukienda hapo sisi na Ukikuyu tutakufa. Sasa naomba usiende upande huo. Inamzuia, na unaona mambo ya rohoni hayataki. Atataka mahali anasikia mambo ya mwilini. Mungu atusaidie upate kuwa na kiu. Mwambie Mungu, I need. La sivyo haya masomo you'll just listen. Mimi nimefundisha habari za Roho Mtakatifu. Huwezi kufundisha zaidi ya ibada 4 watu hawajaelewa. 4 inaishia hapo. Unajua kuna kesi nzito bado. Yaani mpaka vijana hata machozi hayajatoka wako tu. Kuna kesi. Wangekuwa sasa hivi wanasikia moto, wamevunjwa vunjwa vipande. Nimekuwa Nairobi siku 3 lakini moto umeeleweka 3 days. Siku ya 3 hata sijui nisikueleze, utaona mwenyewe kwenye mtandao ukifungua. Siku ya 3 ile ibada ilikuwa nafundisha kuhama kutoka kwenye ufalme wa giza. Unaona watu wanahama, unaona kwa macho yako wanahama, hao wana cross wanaenda hivi. Kiroho wanaondoka gizani. Bila kuwekewa mkono na ubiri wanahama. Sasa ukisikiliza muda mrefu alafu hakuna kinachoendelea. Kinachosumbua ni asili ya kuzaliwa. Mwambie Mungu niondolee asili. Na hiyo ni ombi la pili. Kama kiu haiji, mwambie Mungu niondolee asili, nipokee nguvu za Roho Mtakatifu. Umenisikia nimesema nini? Na uende uiandike chini. Write it down. Niondolee asili ya mwili, nipate kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaomba kiu na kuondolewa kwa asili. Akusulubishe msalabani kama alivyosulubishwa. Akusulubishe msalabani. Asulubishe mwili na mambo yake, ili upate kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu asili inaweza kumpinga mtu asimjue Mungu. Kakataa. Maana ukiingia tu kwenye ulimwengu wa Roho Mtakatifu, ukoo utakosa bei kwako. Familia itakosa msingi wa kuzaliwa kwenu, utakosa nguvu kwako. Kwa hivyo asili inaweza kuanza kuongea. Unahisi kama mambo ya rohoni ni magumu, mabaya, ni lazima, kwani ni lazima? Unasikia? Yaani unasikia kama kuna kitu kinaongea, kwani ni lazima kuwa mtu wa rohoni ndio uishi? Ni kwa sababu ile asili uliyozaliwa nayo inakataa mambo ya rohoni. Kwa hiyo mwambie Mungu ondoa asili. Unanisikia kweli nilichokisema? Sasa nikisema uombe na wewe unashindwa kuomba pia. Hapana. Kusema tu Mungu niondolee asili unashindwa. La. Alafu akupe kiu. Na ukianza kusema akuondolee asili na akupe kiu, lazima matokeo yapatikane. It is true, lazima yapatikane. Maana Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Hawezi kuabudiwa na mwili wako, anaabudiwa na roho yako. Roho ndio inamwabudu Mungu, sio mwili. Mwili hauwezi, mwili unafuata mambo ya roho. Tukisema tuinue mikono, kama roho yako haijainua mikono, huwezi kuinua mikono hivi. Huwezi kupiga magoti kama roho haijapiga magoti. Kinachoanza ni roho, alafu mwili unafuata. Na ndio maana ukiigiza kulia, tunajua unaigiza kulia. Haya sio machozi ya kimungu. Kwa sababu roho haijalia, ni mwili unalia. Kwa hivyo mwambie Mungu, ondoa asili, nisulubishe. Umeandika kitabu cha Galatia 5:24, na walio wa Kristo wamesulubisha mwili na tamaa zake zote na mawazo yake yote, wamesulubisha. Walio wa Kristo wameusulubisha mwili na tamaa zake na mawazo yake yote. Unaposema hivyo, Mungu anakumbuka kweli imeandikwa, anakukamata, ananing'iniza mwili msalabani kama alivyoning'inizwa yeye. Mwili unaisha nguvu, asili inaisha nguvu, mambo ya kabila yaliyo ndani ya mwili uliozaliwa nayo yanaisha nguvu. Yakiisha nguvu, roho inakuja inachukua nafasi, unakuwa mtu wa kiroho. Umenisikia? Umeandika? Nimesema uandike hilo. Kutoka hapa andika, naomba Mungu aniondolee asili. Mtu wa asili hayapokei mambo ya rohoni. Alafu namba 2, anipe kiu. Vitu hivyo viwili tembea navyo, usikose kwenye maombi yako, kwa sababu asili ndio inapinga watu wasimwendee Mungu. Huwezi kusema nilisikia maneno watu wa mawe tatu nikamwacha Mungu. Mwili wako ndio umekataa habari ya Mungu, sio watu wa mawe tatu na maneno yao.
Mwili unakusumbua. Mimi nilipomwamini Mungu nisingesikia maneno ya watu. Ni kwa sababu roho yangu ilikuwa imeshakamatana na Mungu, imeshaelewana na Mungu. Kwa hivyo nilienda na matakwa ya roho. Akisema niende kushoto naenda kushoto, akisema kulia naenda kulia, kwa sababu roho yangu imekuwa radhi, mwili ni dhaifu. Mmesikia nimesema? Yes. Alafu kwenye habari ya Roho Mtakatifu, usiombe umekaa kwenye viti. Kuja hapa, piga magoti, simama, tumia staili nyingine. Lakini hii ya kukaa kwenye viti hakuna kitu. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa habari ya Roho Mtakatifu, badilisha staili ya kuomba. Yes. Kama mbinguni wanalala kifulifuli, wanavua kofia zao. Wewe umekaa kwenye kiti, mambo ya Mungu utafanyaje hivi? Watu wanakesha wanapiga magoti. Wewe umekaa kwenye kiti, umejifunika hivi, umelala. Unaombaje? Amena kufundisha, kwa sababu kuna hata style zingine hata Mungu hawezi kusikiliza. Wewe ni boss, yeye ni boss. Nani kati yenu sasa ashuke? Wewe ushuke ili Mungu akusaidie. Lakini kama umekaa na yeye amekaa, sasa sijui nani ni Mungu. Kama unalala, Mungu huwa halali. Nani Mungu? Tunaenda pamoja. Kama umekaa kwenye kiti umeweka 4, ujazwe nguvu za Mungu. 4. It can't happen. Mbinguni wanalala kifulifuli, wanasujudu, wanaweka taji zao chini, wanasema uabudiwe mtakatifu, mtakatifu, wanaanguka chini. Kwa hiyo vitu hata kupiga magoti hujawahi kupiga, hiyo magoti yako inaumwa, sijui ina shida. Hakuna kitu kama hiyo. Hujawahi kuinua mikono, hujawahi kusema sasa hata mimi ni hata kama basi nikae chini, hujawahi kukaa. Uko tu katika mazingira yako. Haya mambo ya rohoni yanahitaji unyenyekevu. Ukija kama boss, haya mambo ya Roho Mtakatifu sahau. Usituone hapa tuna alama kwenye magoti. Unapiga magoti mpaka unasikia mguu unakufa ganzi, unalala chini. Unasikia mguu umekataa, inabidi unyoroshe ulale. Maana hata kupiga magoti imeshindikana. Tunainua mikono mpaka mtu mmoja akasema, huyu mtumishi wa watu kuinua mikono kama bendera. Achoki kwa sichoki. Nasikia kuinua. Maana roho ishainua. Mwili hauwezi kushindana na roho. Na ukiona nimelia, nimelia katika roho. Sasa hivi silii. Lakini nikiona nimelia, lazima Roho Mtakatifu alie. Yeye kwanza roho ilie ndio mwili ulie. Sasa shida iko hapo kwamba hatuko katika mazingira ya kiroho na tunataka mambo ya kiroho. Fika mahali unyenyekee. Mwambie Mungu, ondoa asili. Namba 2, nipe kiu ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na somo litaendelea Ijumaa la Roho Mtakatifu kama ilivyo kawaida. Nitazungumzia mbinu ya pili ya kujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Mbinu ya tatu nimezungumzia. Ya kwanza nimesema ni kuamini. Namba 2 nimezungumzia kuwa na kiu ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ibada inayokuja nitazungumzia namba 3, what happens, kuendelea mbele. Yes. Alafu utaelewa. Na wakati mwingine wakati unafunga na kuomba, kati ya vitu vya kuombea ni hivyo. Sijui unaombea nini ukifunga na kuomba. Na hiyo pia uombee kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwamba nimefunga leo lakini Baba nataka nguvu za Roho Mtakatifu. Na Mungu atusaidie katika jina la Yesu.